Habari gani ndugu mtazamaji wa Sky2 TV Tanzania, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa ukipendacho, kipindi cha Mali Kale. Hapa leo nimeweza kutembelea ni chuo cha Dar es Salaam, hichi chuo kikuu cha Dar es Salaam. Dhumuni la kutembelea hapa bwana, nimeweza kumtembelea mwanadada wangu, rafiki yangu, muda mrefu sana. Yeye ni mtaalamu sana wa masuala ya tunasema arts. Arts yake rafiki mwenyewe utaiona baadaye ni arts ya aina gani ambayo anaifanya dada yangu hapa. Ungana na mimi Hassan Mpate kuanzia mwanzo wa kipindi hichi hadi mwisho wa kipindi hichi. Karibu tuwe sote. Kama nilivyosema hapo awali kwamba nipo hapa chuoni, nimeweza kumtembelea dada yangu. Napenda watazamaji pia waweze kufahamu kikubwa zaidi ambacho anakifanya dada yangu. Kwanza kabla ya yote tungependa tumfahamu kwanza anaitwa nani na kitu gani kikubwa hasa ambacho anakifanya hapa. Mambo vipi kwanza?
Safi, habari.
Namshukuru Mungu, habari za kazi.
Safi.
Kwanza tunaomba waambie watazamaji wetu wa Sky2 TV Tanzania wewe ni nani na kisha tutakuja kwenye kazi ambayo unaifanya.
Kwa jina naitwa Safina Kimbokota. Mimi ni msanii mkazi katika idara ya sanaa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kazi ambazo naifanya ni kazi za sanaa za ufundi. Naposema kazi za sanaa za ufundi au kazi za sanaa za uoni, yani kazi ambazo zinaonekana. Na sana sana zinatumia mikono katika uumbwaji wa hizo kazi.
Okay. Tunaona hapa kuna picha moja ya mtu. Na huyu mtu tunaona sisi tumezoea kumuona design kama hii huwa anatengeneza sana udongo au tunasema au miti. Lakini hapa tunaona mmekuwa wabunifu zaidi. Hichi ni chuma eh? Bila shaka ni chuma hichi.
Ya, hiki ni chuma. Mimi nafanya kazi ya ubunifu au uumbaji wa sanamu kwa kutumia taka ngumu kama hizo chuma, kama plastiki, yani taka ambazo naona kwangu mimi na uwezo wa kuzitumia katika kazi yangu.
Tunaona Safina, tunaona kwamba ubunifu ni wa hali ya juu kiukweli. Kama nilivyosema, sisi tumezoea kuona udongo na kikubwa na pia miti, lakini imekuwa bunifu zaidi, imetengeneza chuma. Hebu tuone hasa katika ugumu gani ambao mnaopata kutengenezea hii staili ambayo mnaitengeneza kwa kutumia chuma, hasa upo ugumu ambao mnaopata?
Kwangu sidhani kama kuna ugumu wa aina yoyote, kwa sababu moja naweza nikasema pamoja na kipaji, lakini sanaa mimi nimeisomea. Na kama kitu ambacho umekisomea means kwamba unakuwa mbobezi katika kitu husika. Kwa historia fupi tu labda naweza nikasema mimi ni muhitimu wa chuo cha sanaa Bagamoyo ambacho kwa sasa hivi kinaitwa Tasuba. Nilisoma pale kwa muda wa miaka 3 nikichukua diploma ya sanaa za uoni. Lakini mbali na hapo nilivyomaliza nilikuja chuo kikuu cha Dar es Salaam nikajiunga, nikafanya bachelor yangu ya kwanza katika mambo hayo ya sanaa za uoni, na nikaja nikachukua degree ya pili pia ya mambo hayo ya sanaa za uoni. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi ni mbobezi katika sanaa hii ambayo naifanya. Katika ufanyaji sidhani kama kuna changamoto yoyote ambayo nakutana nayo, kwa sababu ni vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo labda kama kuna changamoto zingine.
Sawa. Tunaona pia ni mbunifu katika masuala zima ya uchoraji. Uchoraji pia na wenyewe unaofanya katika mfumo upi? Maana tunaona hapa uko katika upande nao pia uchoraji unachora vitu aina gani katika kuchora?
Uchoraji pia ni nafanya hizo kazi za sanaa uchoraji, na sana sana ni uchoraji wa picha za rangi. Rangi ambazo natumia mara nyingi ni oil colors, lakini mbali na hapo pia nafanya hizo hizo, yani uchoraji, lakini kwa kutumia sio tu labda rangi, ila vitambaa ambavyo ni naweza nikasema mabaki ya vitambaa ambavyo vile fundi anashona, anakata. Kwa hiyo huwa naenda na kusanya. Na hivyo vitambaa sio tu kwenye kubuni picha, Lakini pia hata kwenye hizi kazi zangu kuna baadhi ya kazi ambazo nazifanya huwa yani natumia pia vitambaa ambavyo ni taka, recycling materials.
Labda tuangalie hii picha ambayo mnazidi kuitengeneza hapa. Huwa mnaitumia katika kazi ipi? Huwa kuna sehemu ambayo mnaipeleka mnaionyesha, au inakuwa mko labda katika jinsi ya mnajifunza kutengeneza kitu fulani?
Hapana, msanii kama msanii siku zote, mbali ya kuwa labda amepewa kazi na mtu, kunakuwa na vitu ambavyo mimi kama msanii huwa vina yani nahisi yani kwamba nikishafanya kitu kama hiki moyo wangu utakuwa umetulia. Kwa hiyo mara nyingi naweza nikasema kwamba kazi zangu huwa ni personal, yani ni mimi mwenyewe kwamba na feel kwamba nahitaji kucommunicate vipi, nahitaji kuwasiliana vipi na jamii yangu. Na pale nitakapokamilisha lile wazo, yani kwamba nimelifanya lile wazo na likatokea vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria, yani nakuwa nimeridhika moyoni.
Sawa. Ndugu mtazamaji, leo tutanufaika mengi sana, hasa katika upande wa kina dada. Kidogo nitakuingizia kitu fulani afu kisha tutarudi kwenye kazi yako. Tunaona sasa hivi rais wetu mpendwa sasa ni Mama Samia Suluhu Hassan. Na yeye ni juzi juzi tu katoka kuongea swala zima la kuweza kuzidi kuiendeleza nchi na pia kuweza kupata nafasi nyie wanawake. Tunaona wewe ni mmoja wa wanawake ambao sasa unafanya kazi ile ambayo rais anaitaka. Mpaka hapo kwanza unamzungumziaje rais mpya huyu ambaye tunaye sasa hivi?
Kwanza kabisa mimi nampongeza sana Mama Samia Suluhu kwa kuteuliwa kuwa rais wa Tanzania. Kingine ni kwamba yeye ni mwanamke. Unajua yani miaka yote hiyo ya nyuma yani ilikuwa ni kitu ambacho kwanza watu hawajatarajia kwamba hatujawahi kuwaza siku moja Tanzania inaweza ikaja kuongoza na mwanamke. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mwanamke nahisi yani najihisi fahari kwa yeye kuteuliwa kuwa rais.
Okay. Tunashukuru. Twende sasa katika upande wa familia. Kuna baadhi ya familia tunasema zinakuwa zina imani potofu, lakini leo tunakuja kupata ukweli sana wa zaidi ya 100%. Wanasema sanaa ni uhuni, hasa wale tunazungumza sisi ambao hawajui maana ya sanaa. Lakini leo tunaona kwamba mwanadada wewe umeeleza story yako fupi tu, lakini moja ya story fupi uliyoonyesha ni moja ya CV moja nzuri sana ambayo umeonyesha na watazamaji wetu wameweza kuiona hiyo CV ambayo umezungumza. Umetoka chuo cha sanaa Bagamoyo, ni chuo kikubwa Afrika Mashariki, lakini pia sasa hivi uko hapa Dar es Salaam katika chuo kikuu. Ni swala la sanaa, lakini mtaani kuna wazazi wengine wanakuambia sanaa ni uhuni. Tunaomba leo Safina, hebu waelezee wazazi sasa kwamba ambao wanasema watoto wao wakifanya sanaa ni uhuni, na wewe leo uko chuo kikuu hapa ambapo hapa ndo tunasema kitovu kikubwa cha elimu. Unawazungumzaje wazazi ambao wako katika upotofu huo?
Mimi ni watoe tu wasiwasi wazazi, walezi. Sanaa ni sekta kama sekta zingine. Na tukirudi nyuma tukumbuke pia hata bungeni ilishawahi kuongelewa kwamba sekta ya sanaa inachangia uchumi Tanzania. Kwa hiyo ni wape moyo, najua ni ngumu kulingana aidha na mazingira ya sekta yenyewe jinsi ilivyo. Na moja kitu ambacho mimi naona kwamba ni challenge kubwa inaonekana kwamba ni mfumo wa sanaa. Unajua kwa nchi za wenzetu ambao wengi wana uelewa, wanaikubali sanaa, ni kwamba wamekuwa nayo. Unakuta mtoto kuanzia nursery school anasoma sanaa, anaingia primary anasoma sanaa, anaingia sekondari form 1 hadi form 4 anasoma sanaa, ataenda form 5 na 6 atasoma sanaa, ataingia chuo. Kwa hiyo unaona ile consistency kwamba yani sio kwamba unasoma ulisoma let's say primary, sekondari ile O level hausomi, unakuja kusoma form 6 alafu unaikutia tena chuo. Kwa hiyo hiyo naona kwamba kwa kiasi fulani kwamba kama haijakaa vizuri. Kwa hiyo kama kungekuwa na ile consistency na serikali pia kuiona kwamba hii ni taaluma kama taaluma zingine. Sanaa ni taaluma kama inavyochukuliwa science. Tumejua kwamba science inapewa kipaumbele sana.
Ni kweli.
Hata ukija kwenye kuangalia kwenye mikopo, kwenye nini, inapewa kipaumbele. Basi watupie jicho katika hii sekta, waone kwamba, na pia kwa sasa hivi unaona kwamba kuna idadi kubwa sana ya vijana ambao wanaingia katika sekta ya sanaa na inawasaidia. Na pia kwamba sanaa haimlazimishi mtu lazima ajiliwe. Mimi nilivyomaliza chuo sikupata ajira pale pale, lakini nilikuwa nafanya kazi zangu kama msanii. Unaona? Ni tofauti na kozi zingine kama hizo science kwamba uwezi labda kama umemaliza labda uwe na mtaji mkubwa sana. Lakini sanaa kama sanaa una uwezo wa wewe mwenyewe ukimaliza ukajiajiri, na pia inasaidia hata serikali kuiondolea serikali huo mzigo kwamba vijana wengi wako mtaani hawana kazi.